Shalom wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mlolongo wetu wa kusoma maandiko katika waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 3, tunaanza sura ya 3. Hebu tuombe kwa kifupi kabla ya kuendelea. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakubariki, tunakutukuza jina lako takatifu, jina lako lililo juu ya majina yote. Asante kwa neema ya uhai na uzima. Asante kwa nafasi na neema hii kubwa tunaiona ni kubwa, hatuizoei. Bwana Yesu, tunaishukuru, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kusoma neno lako. Bwana, unajua roho akili zetu za kibinadamu haziwezi kuelewa maandiko yako isipokuwa kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba ukawe nasi tunaposoma maandiko yako na kujifunza maneno haya. Bwana Yesu akaweze kutenda kazi ndani yetu na kuzaa matunda kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapowashirikisha watu wengine, tunapofundisha watoto wetu, tunapofundisha dada zetu, kaka zetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki, majirani. Bwana Yesu, wewe ndio ukaende kupata matunda ukatukuzwe. Tunaomba pia yakaweze kutusaidia kutubadilisha, kututengeneza, kuturekebisha, tukawe katika listi ya wale ambao wanastahili kwa wakati wa Bwana ukifika kuingia paradiso. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu, huu ni mlolongo wa masomo ambayo tunawapa haleluya moyo, motisha watu wa Mungu, hasa kina mama, kukaa na watoto wao kujifunza neno la Mungu, kukaa na ndugu zao, dada zao, kaka zao, kusoma neno la Mungu. Na kwa sisi wenyewe, mimi pamoja, mimi kwanza, kuwa na muda na neno la Mungu, ili tusiwe Wakristo ambao hatujui tunachokifanya, hatuna ulinzi wowote, hatuna silaha yoyote. Wakristo ambao tunaburuzwa na ulimwengu wa giza dakika yoyote, sekunde yoyote, jinsi wanavyotaka, kwa sababu wanaona ndani yetu hatuna silaha yoyote, hatuna ulinzi wowote. Neno la Mungu ndio ngao ya uzima wetu, ndio pumzi ya uhai wetu. Huwezi ukasema unatembea na mtu, una uhusiano na mtu, lakini huzungumzi naye na wala usikilize anayoongea, hutafuti kusikia anayoongea na wewe. Neno la Mungu ndio jinsi ambavyo Roho wa Yesu Kristo mkombozi wetu unasema na sisi. Ndiyo maana tutumie mbinu zote. Hii ni mbinu mojawapo tu ya kusoma maandiko. Tumewapa moyo watu wa Mungu siku chache zilizopita kwamba kwa wale ambao wanaona ni ngumu kufuatilia ile ratiba tuliyokuwa tunashare kwenye group tunalosimamia la Jesus Reigns Restoration Ministry, basi wanaweza kufuata utaratibu wa kusoma Zaburi na Mithali kulingana na tarehe ya siku hiyo. Mwenye kuhitaji huo mwongozo anaweza kutumia hiyo link tukampatia. Tuendelee na sura ya 3. Hii Wakorintho tunayosoma ni katika ratiba ile tunafuata kunyongeza nyongeza kwa ile Zaburi na Mithali, nyongeza kwa kufuata ratiba ya kanisa. Sisi tunaloabudu wana ratiba, wanasoma sasa hivi Ezekiel na waraka wa kwanza wa Korintho. Tutasoma katika jina la Bwana. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na wachanga katika Kristo. Hapa namaanisha mtu ambaye bado ni mchanga, ndio ameokoka sio muda mrefu, au ameokoka muda mrefu lakini hakufuatilia kutembea na kujazwa na kuongozwa na maandiko ya Yesu Kristo pamoja na Roho wake Mtakatifu. Hajajazwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo ni mchanga. Atakuwa anafanya maamuzi kulingana na ule mwili unavyomtuma. Atakuwa anaenenda kulingana na mwili unavyotuma. Watu tunazaliwa mwili ambao una hulka ya dhambi unajitahidi kutawala maisha yetu, ndivyo hapa anamaanisha. Kwa hiyo tukatae kuwa watu ambao tumeokoka lakini tunabaki kuwa wachanga. Yaani hata kwenye rekodi ya mbinguni sisi ni wachanga. Ni hukumu kubwa sana kwa mtu kuokoka miaka. Ukishaokoka zaidi ya mwezi, wewe uanze kuwa una angalau urekodiwe kule mbinguni, malaika wako anayerekodi kila tunachosema na tunachofanya atoe rekodi kwamba huyu anaanza kutoka katika wachanga, kwa sababu anakuona. Yaani kuanzia siku ya kwanza ukipokea wokovu, usizembee. Usizembee kwa sababu gani?
Hakuna ajuaye siku wala saa. Aidha unyakuo utokee au tuitwe mbele ya kiti cha hukumu kupitia mauti. Ndiyo maana kuanzia siku ya kwanza ukiokoka, usizembee. Anza kutafuta utabatizwa lini kwa maji mengi na mtumishi aliye sahihi anayefunza utakatifu kulingana na maandiko. Anza kupata mafundisho kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu. Anza kuombea hayo maneno mawili, huku ukiendelea kusoma neno la Mungu, kujifunza jinsi gani unatakiwa uombe, jinsi gani unatakiwa utembee na Yesu Kristo, jinsi gani uwe askari katika. Tayari umeshajiunga, ukiokoka tu wewe ni askari katika jeshi la Yesu Kristo. Ukatae kubaki kuwa mchanga, ukatae kabisa kwa jina la Yesu. Haya, mstari wa pili unasema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Unaona hapa anawaonya wako bado ni wachanga. Wachanga wanakunywa maziwa. Maandiko yale ya kitoto, maandiko yale ya kusoma mstari mmoja mmoja, andiko moja moja, ya kubembeleza, kataa kwa jina la Yesu. Mstari wa tatu, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asema hivi, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si sisi, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na tabu yake mwenyewe. Hili neno ni muhimu sana. Mstari wa 8, mstari hapo mwishoni inasema, nitasoma tena. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kuna taabu ya kuhangaikia Injili, kuna taabu ya kumtafuta Yesu, kuna taabu ya kuhangaikia kutembea na kubaki katika njia iliyo nyembamba iendayo uzimani. Ninamaanisha hivi, ukishaokoka tayari kuna kazi katika shamba la Bwana, ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu wa Israeli, ufalme wa Yesu Kristo umeitiwa. Usikubali kuzubaa, usikubali kukaa umezubaa. Niombeeni, ni sawa, uombe msaada wa kuombea, ufunguliwe, usimame, ufundishwe, lakini pambana, pambana kwa kumaanisha jinsi ambavyo unapambania maisha ya kila siku. Kila siku ukiamka, kila mtu anaendaga kufanya mitikasi yake ya maisha, kazi, biashara, miradi, chochote kile ambacho Mungu anakusaidia moyoni mwako kukifanya. Sasa katika hayo, jinsi unavyotaabikia kusoma neno la Mungu, kumjua Kristo, kufunga, kuomba, kusoma neno, kuishi katika njia ya utakatifu, kutii neno la Mungu, ndio hii tabu anayozungumzia, na tutahukumiwa kwa hapo. Na alivyosema huyu anapanda, huyu anavuna, huyu anapalilia, atakayepata mavuno ni Yesu Kristo. Tuendelea mstari wa 6 hapa unatuelezea vizuri, unasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mpendwa wangu, tunapowasihi wakina mama, wabibi, washangazi, wadada, wakaka, vijana, mabinti kwamba wanaposoma neno la Mungu watafute mtu mwingine wa kumfundisha. Hii ndio tunamaanisha sisi wote. Biblia hapa inasema mwenyewe, maana sisi, yaani Paulo huyu mtumishi wa Mungu aliyeandika hili andiko, sisi tulio katika Kristo, sisi wote ni wafanyakazi. Kumbuka Ufunuo wa Yohana unasema Bwana Yesu atarudi na malipo mkononi mwake.
Anaelezea kwamba atakuja na ujira kwa ajili ya kila mtu sawa sawa na kazi yake. Kila mtu ameitwa kufanya kazi kwenye shamba la Bwana. Na mpendo wangu mmoja tulikuwa tunaongea naye jana, Mungu amemfunulia vizuri sana. Ni mtu ameokoka mpya, sio muda mrefu, lakini ameshafunuliwa kwamba ndio alikuwa ananifunulia kwamba kuna mpendwa wake mmoja amefunuliwa kwamba kanisa liko ndani ya watu, sio ndani ya majengo. Lakini ikamsaidia kumwelewesha sana vizuri. Lakini andiko hilo hilo limesema tusiache kushiriki katika makusanyiko ya watakatifu. Ni vizuri kila mtu atafute kujiambatanisha na kanisa la Yesu Kristo fulani. Sizungumzii dhehebu, nazungumzia kanisa lililo chini ya mchungaji ambaye ameitwa na Yesu Kristo, sio amejiita yeye mwenyewe. Mchungaji ambaye ameitwa na Yesu Kristo sawa sawa, utaona anafundisha maandiko, anafundisha utakatifu, anaonya watu dhambi, anaonya watu, anasaidia watu wafike mbinguni, waishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo. Utaona anawapa moyo watu wafanye kazi ya Mungu. Wale ambao unaona kama vile amejiajiri au sijui ameitwaje, yule ana mambo mengine tu, kujinufaisha tu binafsi, pesa pesa, uchafu unaendelea kwenye kanisa hakemei, watu wako ovyo ovyo kanisa hakemei, kwa sababu anaogopa wataondoka. Ndicho maana tunaona sisi kanisa tunayoabudu kwa huko sisi tulipo, utashangaa kwenye kundi letu tuna share na makundi machache ambayo nimeruhusiwa kushare. Utaona kanisa lina watu wachache, lile kanisa lina watu mkoa ule, mkoa mwingine. Askofu yule, mchungaji yule, kwa sababu alikuwaga jeshini, kuna wengine wanamfuatilia wako nje sehemu mbalimbali, wale ambao wameokoka kwa kumaanisha. Utaona siku ya makusanyiko wale watu wanakujaga. Mpendwa wangu, fanya kazi ya Bwana. Usijidanganyishe kwamba eti hujaitwa kuwa mtumishi. Acha hiyo, acha. Kama una ndugu, jamaa, marafiki hawapati neno kutoka kwako, hawapati ushuhuda kutoka kwako, hawapati ulichojifunza kutoka kwenye neno la Mungu kutoka kwako. Unawaogopa, watakuonaje, watakuwazidi. Ndio tunao ndugu wabishi, wabishi kabisa, hawataki Yesu, hawataki Mungu, hawataki chochote. Tunao, tunao, lakini tunaacha kuwashirikisha, tunatafuta njia nyingine, tunatafuta mbinu nyingine, tunawaombea, tunavunja ngome, kwa sababu mtu ambaye amekataa kuokoka kashikwa kwenye fahamu kwanza. Ombea fahamu zifunguliwe, omba mpaka uone matokeo, usiache. Taendelea mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi nawaelekea, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Naendelea, anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu na fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Anazungumzia ninavyoelewa mimi hapo, ninavyofunuliwa mimi hapo. Chochote unachofanya, fanya kwa misingi ya Yesu Kristo. Fanya kwa misingi ya kumpendeza, kumtii, kumtumikia Bwana wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Usiweke ubinafsi, usiweke kupata sifa yako binafsi, usiweke kujulikana. Haya ma social media yasikutikisike. Inawezekana wewe Kama umepewa neema ya kuingia mtandaoni, lakini wanaokufuatilia ni wachache, wewe kama unazungumzia kweli ya Yesu Kristo, hawa yaani nimeshasema kuna wengine wataingia mbinguni kwa ajili ya kuna mwingine kama wa mama ataingia mbinguni kwa jinsi watoto wako umewafundisha neno vizuri la Mungu. Kumbuka, sio watoto wako kuokoka, kwa sababu unaweza ukafundisha mtoto, usikate tamaa, fundisha kwa kadri ya uwezo Mungu anaokupatia. Usikate tamaa, ninachosema usikate tamaa ukiona matokeo ya kile unachofanya kwa wanao yanachelewa. Ukiitwa kabla ya wewe kuona matokeo, Mungu atakupima kwa ile kazi uliyofanya. Uliombaje? Ulifungaje kwa ajili yao? Uliwafundishaje? Uliwashirikishaje neno la Mungu? Kwa hiyo usikate tamaa, ila msingi chochote tunachokifanya, kiini, msingi, nia kubwa kutoka moyoni iwe ni kuendeleza ufalme wa mbinguni, kuwaleta nafsi za watu kwa Kristo, kuwaonya watu waache dhambi, kuwahimiza watu wafuate utakatifu, kuwahimiza wasiookoka waokolewe, kuwahimiza wanaofanya danadana watu na watu wanaridhishwa na maisha hapa duniani, pesa inaingia, maisha ni mazuri, kila kitu sawa. Yaani mimi wanasemaga hivi kwa Kiingereza, shetani amewapa pacifier. Pacifier ni kitu ambacho huku wazungu wanapeaga mtoto mdomoni. Mimi watoto wangu sijui kwa nini hawakutumia hicho kitu. Mtoto ni kama ile chupa ya maziwa, kile cha pale juu, maziwa ya mtoto ya kunywa, kile cha pale juu chenyewe ukikitoa chupa kitabaki kile kinachoweka maziwa mdomoni, kinaitwa pacifier. Kile kinatulizaga mtoto asilie. Si unaona mtoto hanywi maziwa, chupa imetenganishwa, kinauzwa kabisa kama toi. Kile kinamtulizaga mtoto. Unakuta kwa mtoto akilia tu anachomekaga kile mdomoni, ananyamaza, anadhania ananyonya kitu, ananyonya hiyo mpaka analala. Shetani ndio anachofanyia watu wengi, wanaona mimi kuokoka sina haja. Na walokole ni watu wenye shida, mimi sina shida yoyote. Pendwa, tuweke misingi yetu, kile tunachokifanya misingi yetu iwe katika Yesu Kristo, na tuwaombee wale ambao tunaona. Siombe kwa pressure, usiombe unasema mbona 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 wanachelewa, mbona wasikii. Walivyofungwa unajua, walivyofungwa Yesu Kristo wetu huyu Mwokozi wetu anajua wamefungwaje. Wewe omba tu na amini, omba, amini, fanya ya upendo wako, upande wako, fanya unayoweza, mengine yote mwachie Kristo. Kwa hiyo kazi ya mtu itajaribiwa, itajaribiwa. Sasa siku ile kuna mchujo, siku ya hukumu kuna mchujo, kama vile kwa moto. Ndio maana mimi huwa nachekeshaga watu wanasema mimi kuna vitu vingine nikishiriki nasikia sauti inaniambia, Felicia, you don't get points for that. Sio kama nafanya kitu kibaya, ila nakuwa nimejikita katika shughuli ambayo Mungu hakuniitia wakati huo. Huwa naitiwaga shughuli fulani kwa wakati fulani, kwa sababu Mungu anaonaga huyu mtu nimefikisha mahali fulani, mwingine. Kumbuka hapa mstari wa 8 wa 7 hapo alizungumzia kuhusu kupanda, huyu anapanda, huyu anapalilia. Hatumiliki watu, hatumiliki kazi yote ya Mungu. Ulioitiwa kusimamia, isimamie hiyo. Lakini ukiitiwa kusimama na wengine, wengi wetu sisi, wengine wetu tunaitwa kwa msimu. Unamfikisha mtu mahali fulani, kuanzia hapo yeye mwenyewe wajibu wake kusonga mbele kwa neema ya Bwana aliyompatia. Kwa sababu kuna hatari. Mungu alinionya akaniambia, usije ukafanya mtu akakuona wewe ndio tegemezi lake badala ya mimi Yesu Kristo, kunitegemea mimi Yesu Kristo. Aliniambia ole wako mtu akufanye wewe ndio Mungu wake. Mungu wake. Akaniambia kama ni mtoto unayemlea, kama ni mtu unayemfundisha, kama ni mtu ambaye nimekutuma usimame naye kwa shughuli fulani, umfikishe mahali fulani kwa njia fulani, wewe mfundishe kila anachotakiwa kujua. Baada ya hapo niachie mimi, muachie na yeye mwenyewe nimuone ameamua kutembea na mimi, ameamua kufuatilia uliomweleza, ameamua kutafuta mbinu na njia nyingine za kutembea na mimi, kusimama na mimi. Hivyo misingi ya kila tunachokifanya kiwe katika Yesu Kristo. Sijui kwa nini Roho wa Mungu aniruhusu kuondoka hapa. Nitatoa mfano mwingine. Kwa mfano, umeitwa kusaidia yatima, kwa mfano wajane. Jitahidi Usijulikane. Inawezekana inabidi uhusike na wale wanaowatunza. Unaweza ukawaambia tafadhali usinitangaze mahali, wewe fanya kimya kimya. Ndicho maana unaona sisi tulifika wakati tulizuiliwa. Tuna picha, tunazo picha tunakoenda, kwa sababu wanaotupatia michango kwa jinsi huko ambavyo watu wa huduma hasa wa Afrika wamejiondolea uaminifu, huwa ni vizuri, ni hekima kwetu sisi kuwarudishia marejesheo, uhakiki kwamba vitu walivyotutuma, misaada waliotutuma, pesa ya huduma, kweli tulienda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tuna share zile picha na wao. Na kuambia sio wengi hawafiki hata watano. Hawajai mkono mmoja, hawafiki watano. Lakini kile kidogo tulicho nacho tunachopata, na wala sisemi kwamba ni kidogo, kinatosha. Kinatoshaga kabisa na kuzidi kwa ile kazi tunayoweza kuifanya. Kwa hiyo tunawapelekea zile picha, lakini hatuweki zile picha mtandaoni, hatujaruhusiwa. Kwa hiyo na wewe utapotumwa kufanya kitu chema kanisani kwenu, kwa mjane, kwa yatima, kwa mpendwa mwenzio mwenye kuhitaji, hata kama wewe unanisikiliza na mimi nilishatumikaga kwako au sasa hivi ninatumika kwako, tafadhali usinitangaze. Usinitangaze kwa sababu ndivyo nilivyoelekezwa, na usiniletee kishawishi, majaribu ya mimi kuingia kiburi cha kibinadamu. Ubinadamu usije ukaniingia nikajipiga kifua. Kuna ile kujisikia vizuri, watu wakisema vizuri hadharani ni hatari, kwa sababu unaniweka mahali pagumu. Roho wa Mungu ananishuhudia, unaona hapo inatakiwa utubu, inatakiwa unyenyekee. Unaona? Kwa sababu tayari kile kitu cha kujisikia vizuri kimekuingia. Ni vizuri unakuta mwingine anatoa ushuhuda. Ukitaka kutoa ushuhuda kwa kile ninachofanya, toa shuhuda bila mtu kujua. Kuna mpendwa wangu mmoja huwa anatoa ushuhuda, lakini hanitaji, hutajua ni mimi. Hutajua ni mimi. Anasema tu anayenisaidia hivi na hivi na hivi na hivi, anaonisimama na mimi kwenye huduma ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hanitaji. Hiyo ni sawa, hajakosea, kwa sababu bado na yeye anatakiwa ashuhudie Yesu Kristo anapompigania. Kwa hiyo utakuta kama unasikiliza ujumbe huu na Mungu ananiongoza kufanya huduma na wewe, ujue mimi ombi langu ni hilo tu. Usinitaje kwa majina, usinitaje niko wapi. Wewe sema tu Mungu amenitendea, amegusa mtu wa Mungu mahali, akanifanyia 1 2 3 4, akasimama na mimi katika kufanya 1 2 3 4. Hivyo nimeona ni muhimu niseme, sijui ni kwa ajili ya nini, lakini Mungu ana sababu. Tukiendelea mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hii ndio maana tunaambiwa tutunze utakatifu. Tuendelee. 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mpendwa wangu, hii mistari miwili, kariri wewe, kariri watoto wako wakariri, dada zako, kaka zako, ndugu zako wakariri, kila anayejiita yeye ni Mkristo ati anaenda mbinguni akariri. Hii ndiyo maana ukishika huu mstari alafu ukashirikiana na Roho Mtakatifu ukamwomba kiukweli kwa kumaanisha, Roho wa Mungu, nimesoma hapa mimi ni hekalu la Roho wa Mungu, na kama nikiliharibu hekalu la Mungu, Mungu ataniharibu mimi. Ninaomba unionyeshe ni mambo gani yana hatari ya mimi ninaonekana kwamba ninaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Ndipo utaona Roho wa Mungu atakufunulia mawazo, maneno, matendo, unavyovaa, unavyokula. Walioshika safari ya utakatifu, utashangaa vitu ambavyo Mungu anakuzuia kula. Utashangaa hoteli ambazo Mungu hakuruhusu kula mahotelini sana, na hoteli atakuchagulia nguo, viatu, kila kitu, mpaka nguo za ndani. Mpendwa wangu, wacha nikwambie ukweli, kwa sababu sio tu mimi, kuna wale naongea nao, wamama wenzangu, wamama, wababu, vijana huwa wao wanaongeaga na baba zaidi, na wenyewe Mungu anawapaga neema. Hatuongee mambo ya kindani hivyo, ila wamama wenzangu, wadada, mabinti, ukiamua kutembea na Yesu ili uende mbinguni, sio tu uitwe mlokole wa kwenda kanisani, unaruka mapambio, unacheza vizuri, unasisimka, unafurahi, unaenda nyumbani.
Wa kwenda mbinguni, omba Mungu akusaidie katika hii mistari miwili hii. Kila siku muombe Mungu, atakuonesha viwango na viwango na viwango. Ukitaka kujua ushuhuda, angalia channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry, video za mwanzo za zamani, utaniona nilikuwa najindinda, mimi naita kujindinda na makeup hayo, nilikuwa nasuka rasta nafunika kilemba kichwani, nilikuwa sijafunuliwa kuhusu safari ya utakatifu, na ninakuhakikishia kwa mabadiliko niliyoyafanya, ninamshukuru Mungu, imempendeza kupitia katika dharau, kudharauliwa, kuonekana wa ajabu hivyo na vile. Hiyo sio tatizo. Tuliambiwa njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Hao watu wanaoniona hivyo sio kupenda kwao, ni hawajaelewa bado kuingia mbinguni sio kwa neema vile wanavyodhania, eti upake vitu vya kumkosoa, yaani katika njia mojawapo ya kuharibu roho wa Mungu. Hapa hili somo linaweza likaendelea kidogo zaidi ya dakika 30, lakini ngoja niseme, njia mojawapo ya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu ni kutenda matendo ambayo unamkosoa muumbaji wako. Wewe amekuumba mweusi, unapaka vivi cream uwe mweupe. Lips zetu hizi ziko rangi hiyo tuliyopewa. Wengine ni rangi moja inafanana. Sisi wengine kama mimi, rangi ya lips ya juu na ya chini imetofautiana. Macho yako nyusi, kope zetu wengine tuna kope nyingi nyingi kabisa. Unazindinda, unazikata zionekane nini. Kile kitendo cha kufanya vile, aliyepaka makeup kwenye Biblia alikuwa Yezebeli. Na kwa kitendo kile unamkosoa Mungu aliyekuumba. Nywele zako ni za kipilipili za Kiafrika, unaziwekea dawa zilendemke kama za Wahindi. Unazipiga moto ziwe nyepesi. Kuna maandiko yanazungumzia kusuka nywele. Acha ubishi, chimba maandiko, piga magoti, Mungu akwambie ufanye nini na nywele zako. Ila mimi huwa nasemaga hivi, ukiwa huwa huna uhakika katika maandiko, ukitumia njia, ukikubali kufuata njia ya kujinyima zaidi, ya kujibana zaidi, una usalama zaidi kuliko kwenda njia ya kujimwaga ukasema maandiko, wewe ukatafsiri maandiko kivyako, ukajikuta unaenda njia nyepesi. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ya kwenda kuzimuni ni pana, na wengi wanaenda njia hiyo. Njia ya kwenda mbinguni ni wachache waionayo njia hiyo. Amua kuwa katika wachache, ishi maisha ya kujibana, ya kujinyima, ili uongeze chansi zako za kuingia mbinguni. Ni mahubiri ya hatari sana. Huwa nasikia kuna wakati nilikuwa nafuatilia watumishi fulani, nimeachana nao siku hizi, wanaambia watu ukiokoka wewe, ukiomba tu hivyo unakuja kanisani, wewe ni wa mbinguni. We. Mungu aliniambia achana nao, achana nao kabisa, achana nao. Tafuta mchungaji anayekulisha neno la Mungu na kukujenga na kukutoa kwenye dhambi, kutoa kwenye kadamnasi. Kadamnasi wanavaa suruali hizo, unaambiwa kuna suruali za wanawake, na wakati kuna maandiko anasema anayevaa mwanaume, naelezea sio kwamba ninanukuu kwa usahihi kwa sababu sijafunua kule. Mwanaume anayevaa nguo kana kama ni za wanawake, na mwanamke anayevaa nguo kana kama za wanaume. Wanawake hatuvai suruali, hatuvai skin tight. Sasa hivi baridi inaanza kuingia Ulaya, tunatafuta masoksi yetu marefu mpaka juu ya magoti. Tunaogopa hata kuvaa zile stockings za zimeunganikana na nguo ya ndani juu, yaani pisi moja kuanzia mguu mpaka huku kiunoni. Tunaogopa kuvaa vile, tunaogopa, tunasema just in case, just in case. Hatutaki kuikosa mbinguni. Ukitaka kuogopa jehanamu, tafuta shuhuda za wale walioonyeshwa, yaani wako za lugha mbalimbali, Korea, Marekani, Afrika, Afrika Kusini, wako sehemu mbalimbali wameonyeshwa. Kuna mpendo wangu, binti yangu mmoja wa kiroho alikuwaga Muislamu, tena Muislamu ambaye anachukia Wakristo kabisa.
Shuleni alitakaga kutandika kijana mmoja, kutandika na alisemaga ushuhuda wake sio alitaka kumtandika na jembe, kwa sababu yule kijana alikuwa haachi kumshuhudia mambo ya Yesu. Nakwambia Mungu alivyomchagua huyo binti, alivyompenda huyo binti, alimuotesha ndoto za jehanamu kwa mfululizo akiwa ndani ya ndoa na Muislamu mpaka akaokolewa. Ninakwambia jinsi ambavyo jehanamu ni ya kweli. Na Mungu, upende Mungu akuchague wewe, awe na wivu na wewe, anakupa masharti jinsi ya kutunza huo mwili wako ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuwa katika hao, kuwa katika hao, mpendwa wangu, pambana uwe katika hao. Tutaongea hapa, sitamaliza mpendwa. Mimi ninajua wapendwa, Mungu ana wivu nao wa kutosha. Hawaruhusiwi kulala kitanda cha hoteli yoyote. Wanasafiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni heri akikosa mpendwa wa kwenda kwake kupumzika, kufikia kwake, labda katika shughuli zake au shughuli za kazi ya Mungu, analala kituo cha basi. Swali langu kwako wewe na mimi, je, Mungu anatuthamini kiasi gani? Ana wivu kiasi gani na hili hekalu la Roho Mtakatifu, mwili huu? Je, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu kweli? Tumejazwa na Roho wa Kristo? Tunaongozwa na Roho wa Kristo? Hilo ndio swali langu mimi na wewe kila siku. Na tunajiita tumeokoka, tunaenda mbinguni. Tuache kucheza mchezo na hii safari. Mimi wacha tuniseme hivi, tuache. Ndio maana kina mama wenzangu ninawasihi, wenye watoto wadogo, mna neema kubwa wapendwa wangu, mna neema kubwa. Kalisha mtoto chini, fundisha maandiko, kuwa mkali na hiyo TV. Tawala ni vitu gani anaangalia, fupisha muda wa TV, ongeza muda wa neno la Mungu, muda wa vitabu, muda wa kuwafundisha kazi za ndani, kupika, kufanya usafi bustani. Una neema ya kufuga kuku, mbuzi, ng'ombe, fuga, wafundishe watoto wako wangali wadogo. Hekalu la Roho Mtakatifu unawaepusha na dhambi, mitandao, tablet mnawapa watoto na simu. Ole ole ole, chunga chunga mtoto wako anaangalia nini kule. Hakikisha anaangalia vitu vya kumjenga, kwa sababu huko atakutana na vitu vichafu, atakutana navyo. Ujue kuweka parental control kwenye simu yako, tablet yako. Hii ni topic yani mpya kabisa, nyingine nitaweza nikaongea hapa mpaka kesho. Roho wa Mungu anasema imetosha, niendelee. Acha niendelee mpendwa wangu. 18. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Ndicho nilichotoka kuongea. Ukipata maandiko lazima utaonekana wewe umepungukiwa kiatu kitu fulani. Lazima utaonekana kwamba kwenye dunia hii wewe ni mshamba. Utaonekana dunia hii umepotoka kwa jinsi unavyotembea, vipaumbele vyako katika Yesu Kristo, katika imani yako na Yesu Kristo. Ukubali hiyo na usishangae na usikwazike, na nyenyekea tu. Wewe endelea tu na hiyo safari, hatua kwa hatua, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Inajielezea wenyewe. Watu wanajiona wajanja wanavyofanya vitu kufuatana na dunia hii, anawaacha wajinase. Ni kunasa nini? Mtego wa kuingia jehanamu. Mungu sio dikteta. Mungu anatupa nafasi ya kutumia utashi. Tunatumia utashi, anatuacha tutumie utashi vizuri tu. Amina. Tunatumia utashi kumfuata yeye, kufuata maandiko au kujifanya wajanja. Tunafanya vitu tunavyotaka sisi, kwa sababu tunataka dunia hii tuone sisi masuperstar, tuna akili, tuko modern, tumeendelea. Lakini malaika zetu vitu wanavyoandika ripoti kupeleka kule mbinguni, ambao tutakutana nao siku ya mwisho, ni vitu vya kusikitisha, sio vitu vizuri. Sijui kwa nini leo nimeongea hivyo. Kuna mtu anatakiwa kusikia hilo neno. Wewe nenda jiadjust, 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 kufuata utakatifu, bado utakuwa neat, utakuwa msafi, utakuwa mtanashati, Wewe kama umeweka makusuka, umeweka dreadlocks, umeweka nini, ninakuomba, ninakusihi. Hujui utaishi miaka mingapi baada ya mimi kuongea na wewe hivi. Nenda kakate nywele zako, tafuta vilemba vyako vizuri vinavyomachi nguo zako, funika kichwa chako muda wote. Kuna mamlaka ya mwanamke kufunika kichwa muda wote. Yapo mamlaka. Ipo siku ya mwisho ukiitwa kutoka hapa duniani, aliyefunika kichwa muda wote akatunza utakatifu. Na wewe ambaye hufuniki kichwa, unasuka manywele, unajiita unatunza utakatifu kwa sababu unaombaga maombi yako yanasikilizwa. Hukumu yenu haitakuwa sawasawa. Niseme tu hivyo. Sijui outcome, sijui matokeo, ila hukumu yenu itakuwa sawasawa. Kwa sababu kuna yule anayejiita ni Mkristo ameokoka, lakini matendo yake, vitu anavyofanya kwenye mwili wake, anaripotiwa na malaika, haheshimu ule mwili Mungu aliyempatia, anamkosoa Mungu. Na vitu vingine tunajiweka wanawake miili yetu, ndio maana tunawindwa sana. Shetani anawajui kuanzia Adamu na Hawa, ule wadui, yale matamko anayotamka shetani ameichukulia ile project, anaiongezea viwango siku hadi siku. Ndio maana anatuwinda wanawake sana. Vitu tunavyojiwekea tunajijazia wenyewe mapepo. Ndio maana ukiona makanisani watu wanaotakiwa kuomba kufunguliwa wengi ni wanawake. Tunajipaka vitu, tunavaa mavitu, tunakula mavitu ovyo hivyo. Niendelee nisiongee maneno mengi zaidi. Mstari wa 20. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili, ni ubatili, yaani ni ovyo, hayana faida kwenda mbinguni, hayana faida, hawana uzito kule mbinguni. Mstari wa 21, basi mtu awaye yote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba kama ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa na vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Haleluya! Tusijisifie wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kutuweka, hawana jehanamu ya kutuweka. Wapendwa, ni vizuri tuishi maisha yale ambayo Mungu anatujalia bora iwezekanavyo. Jenga nyumba, soma, somesha watoto, fanya kazi, kusanya mali hapa duniani. Kusanya mali huku unafanya kazi ya Mungu, unatoa kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Halafu uwe umehesabiwa thawabu kule mbinguni sawa sana maisha yako. Lakini kumbuka, hivyo tunavyokusanya hapa duniani, tutaviachaga duniani. Kwa hiyo wewe fanya mambo yote hapa duniani ukiwa priority yako. Je, mimi niliyofanya leo, hiki ninachotaka kukifanya, ninastahili kwenda mbinguni? Ninampendeza Mungu, ninastahili kwenda mbinguni wakati wa Bwana ukifika au unakuwa ukifika? Amen. Hayo ndio kwa kifupi mimi ambaye ninajifunza na kushirikisha mimi ninachojifunza kupitana na maandiko. Na maombi yangu ni haya: utakapofuatilia haya niliyosoma na Biblia, na utakapoendelea kutafakari, utakapoendelea kusikiliza yale maandiko sikioni mwako, huku kuna Biblia za audio, endelea kusikiliza lile andiko unalosoma siku hiyo. Kumbuka Mithali kwa tarehe hiyo, Zaburi kwa tarehe hiyo, na waraka wa kwanza wa Korintho kwa tarehe hiyo. Roho wa Mungu ninaomba kufunuliwe wewe kwa kina na kwa viwango zaidi na zaidi na zaidi, na neno hilo likatende kazi ndani yako zaidi na zaidi na zaidi. Mifano niliyoitoa, ninaomba Roho wa Mungu akakupe wewe zaidi na zaidi zaidi, sawasawa na safari yako uliyo nayo na Yesu Kristo. Bwana Yesu akubariki sana. Share hii na mwingine. Kumbuka kila mtoto atahesabiwa haki au hukumu sawasawa na kazi aliyoifanya. Unaposhare haya, unapomkalisha mwenzio, mwanao, mtu yoyote, soma neno la Mungu pamoja naye. Unampa nafasi mwanao, changanua hapo umeelewaje? Hata kama ni mtoto, anakuambia alivyoelewa, afu unamuongezea. Kuna kitu cha thamani unawaachia watoto wako, urithi wa thamani kuliko dola milioni 1 utawaachia, kuliko elimu, pesa, nyumba, majengo, nini unayoachia. Kuwapa neno la Mungu kuna thamani.
Na wakamate katika neno la Mungu akiwa wadogo, akiwa wakubwa utawaokoa kwa machozi. Utaingia nguvu kubwa sana kuwaomba wafunguliwe, kwa sababu kwa uhakika watoto wetu shetani hajali wadogo kiasi gani. Shetani anachafua mtoto kuanzia mchanga. Ndio maana ole ole ole, chonde chonde chonde, mnaowapa watoto masimu na matableti na kuwaweka mbele ya TV bila usimamizi. Hakikisha unajua mtoto wako anaangalia nini. Hakikisha kama unaona muhimu kumpa hayo, hakikisha. Usidhanie ni ujanja, umemnunulia mtoto tablet ya kwake mwenyewe, simu ya kwake mwenyewe, unamwachia wewe uwe bize na mambo yako. Ole, utahukumiwa siku ya mwisho. Kwa taarifa yako, kama huamini, kuna watoto wako kuzimu. Kuna watoto wako kuzimu kwa sababu waliitwa kutoka dunia hii wakiwa watoto na wazazi wao hawakujua kuwaepusha na unajisi. Kwa hiyo mtoto anaenda amenajisika nafsi yake, anakuwa hastahili kwenda mbinguni, alikuwa haombi, hajui kuhusu dhambi, anajiachia tu kwa vyovyote, anakula chochote, haombi, anaishi kwenye dhambi. Mtu anazaliwa na hulka ya dhambi, kwa hiyo uongo, kila kitu, acha uchafu wa dunia hii, shuleni anaupata, mitaani, kwenye TV, kwenye matablet, mtoto kishachafuka. Kuna watoto jehanamu. Bwana Yesu akubariki na akupe neema. Tutaonana katika mengine Mungu atakayotujalia.